Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni siku nyingine tena na nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole kaweza kukizungumza. Nadhani kwa wale wanafamilia wa 2gether Online ambao kila siku waga wanatufuatilia, kuna kipindi niliwaleteaga story kutoka kwenye komenti za watu baada ya kuonekana RUSHAYNA akiwa kwa HARMONIZE. Watu kwenye komenti, kuna mtu mmoja alijitokeza na kusema kwamba RUSHAYNA anaonekana na HARMONIZE lakini hadeti na HARMONIZE. Anaonekana kwa HARMONIZE lakini hadeti na HARMONIZE. Mtu ambaye anadeti na RUSHAYNA ni meneja wa HARMONIZE ambaye ni Jembe ni Jembe. Mimi nikasema okay, inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu watu wanasema mambo yapo kwa watu, au sio? Ya kwa watu kuna vitu. Kwa hiyo nikasema okay, labda pia au ni comment, labda mtu tu ameamua kujikomentisha na nini. So tukawa tumeacha hivyo kwamba bwana HARMONIZE ndo anadate na ule mwanamke. Japokuwa kuna hiyo comment pia ilijitokeza, lakini tukawa tumeitunza. Tukasema sawa, wacha tuone huko mbele itakuwaje. Juma Lokole kwenye kipindi chao cha Mashamshamu akaja akaleta taarifa kwamba bwana ni kweli kutoka kwenye chanzo chake cha kuaminika ni kwamba yule mwanamke anadeti na HARMONIZE. Yule mwanamke anadeti na HARMONIZE na sasa hivi ameshatoka nyumbani kwao Goba, ameshahama kabisa nyumbani kwao Goba, amehamia kwa HARMONIZE Konde Village pale, analala pale, anashinda pale, mazoezi wanatoka wote, wanaenda kwenye masupermarket huko wanafuata vitu wote vya nyumbani, yani ni kama mke na mume, pika pakua, watu wanasema hivyo. So tukasema okay, wacha tuchukue hili, tukawa tumelitunza pia. So leo tena, ilikuwa ni jana, Juma Lokole alikuja tena na habari mpya. Anasema hizo amezitoa kwenye chanzo cha kuaminika zaidi kuliko kila cha mwanzo, ni kwamba yule mwanamke bwana hadeti na HARMONIZE. Hadeti na HARMONIZE, bali anadeti na meneja wa HARMONIZE ambaye ni Jembe ni Jembe. Anasema hizo ni habari za kuaminika kabisa, na anasema kwamba HARMONIZE yuko pale kama kivuli tu, danganya toto poteza. Yani ni kama vile anapoteza watu kwamba bwana yuko na HARMONIZE, lakini kumbe anayechukua mzigo ni meneja wa HARMONIZE ambaye ni Jembe ni Jembe. Sasa tumsikilize hapa Juma Lokole akifunguka mwanzo mwisho kuhusiana na hiyo issue.
Kama kiangazi.
Shoga yako aliyekimbia ndoa akakimbilia ujana.
Juma Lokole bwana, ndio shoga yako aliyekimbia ndoa akakimbilia ujana. Amekuaje Juma Lokole? Wacha tumsikilize hapa akifunguka.
Shoga aliyeona ndoa si mali kitu, kimemkuta kitu. Shoga yako kumbe atembei na yule msanii.
Sasa yuko na nani mbona tuvuruga?
Shoga yako Dida atembei na yule msanii. Mlivyomuona kashika basketball anaurusha juu pale anafunga sio na kufanya nini? Hatembei naye. Anayetembea naye ni meneja wake, meneja wa yule msanii. Bana tuende kwa kodi, tuende kwa utuo.
Jamani, vitambulisho vya NIDA nini kila kitu tuone vizuri.
Mwanasheria sasa kwanza kusumbua wanasheria sasa hapo mahakamani asikiza kesi zake.
Sisi hatutaki mambo hayo.
Tushachoka jamani. Ni watu wazima na ukiwa Mbeya elewa kabisa.
Kwa hiyo yule bibia atoki na msanii.
Atoki na msanii, nasikia pika pakua na meneja wa msanii yule meneja wa kiume. So meneja yupi sasa? Yule mnene ana kitambi kidogo. Zamani
Do, kwa hiyo Juma Lokole bwana baada ya kusema hivyo manake nikarudi kwa ule shabiki aliye comment kwamba bwana jamani, HARMONIZE hapo anatumika tu, lakini mtu ambaye anatoka na RUSHAYNA ni meneja. Nikasema bro, kumbe bwana kwenye comment mle kwenye comment mle waga kuna vitu vingi sana. Waga kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo tukamwona mtu ana comment tukaona wapi huyu anajua, hajui kila kitu huyo. Kumbe bwana hapana, wale ndo wanajua vitu. Wale ndo wanajua vitu. Kwa somea hapa comment mbili tatu baada ya Juma Lokole kuwa amesema hivyo, yakaja akasema Juma aliachika, Dida aliachika, Esma aliachika, Diamond Platnumz anaachika kila kukicha. Anasema basi acheni ujinga wa kumzungumzia RUSHAYNA.
Kwamba bwana kila mmoja aga anaachika. Diamond Platnumz aliachika, Dida aliachika, Juma Lokole aliachika na mwanamke wake wa kwanza kabisa. Lakini pia huyu hapa anasema Esma pia anaachika. Sasa kwamba toto tamu, toto safi, linaongwa magari tu kwa utamu aliobeba. Jamani. Kwamba bwana Rushaynah ni mtamu kweli kweli. So watu wanahonga magari tu. Kwa sababu kwamba we Dida umeachwa mara 10, leo unakuja kumwongelea mwenzako. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mwenyewe si mke wa mtu. Kwa sababu kwamba dunia imeisha. Yani mwanamke anaacha ndoa anaenda kudanga. Mwingine akaja akasema Dida, mbona wewe haukutulia na mumeo? Anasema kwamba leo unayaona ya mwenzenu. Dida, punguza mdomo, ya kwako yalikushinda ujue. By the way, Dida pia amemshauri sana Rushaynah, anamwambia Rushaynah tulia. Dunia haiko hivyo. Sijui nini nini nini. Unajua zile. Unashindwa kutulia na mume wako, asivyo unaenda kuchezewa. Na Juma Lokole anakuambia kwamba jembe ni jembe na maneno, akikupiga swaga anachanganya na Kiingereza lazima upoe. Kwa manake mtoto alipigishwa swaga, akatulizwa, kalishwa chini, akapewa somo, ikabidi aingie mkenge, akasema okay, akaenda kuchanua. Kwa ni hatari kweli kweli. Ni hatari kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Juma Lokole cha umbea, na kukubali kinyama. Hawa ni wapenzi wa udaku. Sema kwamba Juma Lokole cha umbea, mimi nakukubali kinyama. Kwa mambo ni moto kweli kweli. Kwa maana yake Jembe ni Jembe ndio yuko pale. By the way, jamaa na familia yake pia Mwanza na nini. So Rushaynah kama mchepuko nadhani, au sio? Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily.